Bado tunaendelea na somo letu la fiqhi na tumefikia leo kipengele kinasema man najasat. Man najasat. Sawa eh? Kwenye Kiarabu ikija ma ni kitu kilichokuwa hakina akili. Kwenye Kiarabu ikija ma ni kitu kilichokuwa hakina nini? Na ikija man ni kitu chenye nini? Ikija ma kama unavyoiona hii ma hii ni ya kitu kilichokuwa hakina akili. Maana hicho kitu unachouliziwa hicho kitu huwa hakina akili. Man najasatu. Sawa eh? Ni nini najis? Najis ni kitu hakina nini? Hakina nini? Hakina akili. Nakumbuka kwenye somo la Kiarabu tulitumia kwamba ni kitu kilichokuwa hakina nini? Uhai. Lakini ma ikija ni kitu kilichokuwa hakina akili. Sawa eh? Kwa hiyo inshallah ni ulimi uli nini pale? Sawa. Man najasatu ni nini najisi? Ma hii man najasatu ni swali eh? Ni nini najisi? Tunasikia tu kuna najisi. Hizi najisi ni kitu gani? Sawa? Najisi ni kitu ambacho kuwa kikiingia, sawa eh? Aidha katika nguo au mwili, hiyo nguo itakuwa si tohara, sawa eh? Maanake haifai kufanya nini? Ibada. Na kama ni mwili vile vile mwili utakuwa hauko nini? Tohara. Sawa? Mubo? Man najasatu ni nini najisi? Semeni. Man najasatu ni nini najisi? Sawa eh? Hilo ni swali eh? Man najasatu najisi nini? Man najasatu najisi nini? Sawa eh? Ni nini najisi? Sawa? Hiya damu, najisi ni damu. Hiya damu eh? Najisi nini? Damu. Hiya hizo najisi hizo, hiya hizo najisi hizo damu. Ya kwanza nini? Ehe. Kwa hiyo mtu anapoingiwa na damu, sawa eh? Amejikata, maanake amejichinja, sawa eh? Damu ile ikiingia kwenye nguo, sawa eh? Hiyo nguo itakuwa haifanyi nini? Haifai kufanya nini? Kusalia eh? Haifai kusalia. Sawa? Kwa sababu itakuwa nguo imepata nini? Najis. Man najasatu, najisi nini? Hiya damu, sawa eh? Hiya nayo ni damu. Hiyo najisi hizo, hizo najisi hizo, hiya damu ni damu, hizo najisi ni damu. Ya kwanza ni damu, sawa eh? Hiya damu ya kwanza nini? Walqaihu. Walqaihu, tusemeni walqaihu, na usaha. Ikiwa mtu ataingiwa na usaha, basi itakuwa ameingiwa nini? Najis. Sawa? Walqaihu, qaihu ni usaha, sawa? Walqayu, semeni na matapishi. Mtu akitapika, sawa, akaingiwa matapiko yale, matapishi yale yakamwingia, basi atambue ameingia nini? Ameingiwa nini? Ameingiwa najis, atakuwa hayuko tohara. Kwa hiyo ya kwanza hii ya damu, ya kwanza ni damu, walqaihu na usaha, walqayu na matapishi, sawa eh? Walqai, sawa, walqayu na nini? Walqaiu na nini? Hii ni hamza. Walqaiu na nini? Na matapishi eh? Walhamru, sawa. Walqaiu na matapishi, qaiu, sawa eh? Walqaiu na nini? Walhamru, na pombe. Pombe ile, pombe ile Najisi. Sawa? Pombe nini? Ukija kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hakika ya pombe, kamari, sawa, kupiga ramli, kuabudia masanamu, yote hayo ni uchafu. Nini? Rijsun nini? Ni uchafu. Sawa eh? Tena min amali shaitani, ni vitendo vya nani? Mtu kupiga kunywa pombe, kupiga kama nini, kucheza kamari ile, kucheza kamari, kupiga ramli, sawa, kuabudia masanamu ni vitendo vya shaitani, halafu ni uchafu. Mwenyezi Mungu anasema jiepusheni navyo ili mupate kufaulu. Fajtanibuhu, jiepusheni navyo, la'allakum tuflihun, ili mupate. Fajtanibuhu, jiepusheni navyo, la'allakum tuflihuna, ili mupate kufanya.
Kufaulu.
Kwa hiyo hapa wal khamru, na pombe, wal kalbu, na mbwa. Mtu akinuswa tu ni mbwa, akinuswa akinini,
Akinuswa.
akinuswa ni mbwa itakuwa ameingia najisi. Maana hizi najisi ziko aina ngapi? Tatu. Sawa? Kuna najisi almughalladhatu. Najisi gani? Almughalladhatu. Najisi gani? Najisi nzito. Almughalladhatu, najisi sawa eh?
Nzito.
Ambayo hii inatokana na mbwa na nguruwe, ndio almughalladhatu. Najisi hii utaisafisha au utatoharisha kwa kuosha mara saba. Katika hizo saba, moja wapo utie na nini? Mchanga, utie mchanga. Sawa? Maana yake mtu akiosha anaweza akaosha aidha wakati anaosha mara ya nne atie mchanga, au ya tano atie nini? Mchanga, ili zile zinazofuatia itakuwa ni kuosha, lakini pamoja na kusunza. Sawa eh? Haya, kwa hiyo kuna najisi almughalladhatu, najisi nzito ambayo ni mbwa na nguruwe. Ukinuswa au ukikaa sehemu aliyokojoa mbwa, sawa eh? Haya, au chombo kimerambwa ni mbwa, sawa, kioshwe pamoja na kinaoshwa mara saba. Katika hizo saba moja wapo itiwe nini? Moja wapo itiwe nini? Sawa. Haya, lakini najisi nyingine inaitwa najisi almukhaffafatun. Najisi almukhaffafatun, almukhaffafatun, najisi nyepesi. Najisi nini? Na hii inatoharishwa birashil mai. Kutoharishwa kwake hutoharishwa kwa kurashiwa nini? Hutoharishwa kwa kurashiwa nini? Najisi nyepesi ni ya mtoto mchanga aliyekuwa hajala chochote isipokuwa anakunywa maziwa ya mama yake. Hii ndio inaitwa najisi muhaffafatun, najisi nyepesi. Sawa? Tumesema najisi ziko aina ngapi? Tumesema najisi ziko aina ngapi? Tumesema najisi ziko aina ngapi? Katika hizo tatu tumepata tushataja ngapi? Ha? Katika hizo tatu tushataja mbili eh? Tumesema almughalladha najisi nzito, almuhaffafa najisi nyepesi, ambayo tumesema nzito ni mbwa na nguruwe na nyepesi ni ya mtoto mchanga ambaye hajala chochote isipokuwa anakunywa maziwa ya mama. Na hii inatoharishwa kwa kurushiwa maji, sawa eh? Kwa kunyunyuziwa nini? Maji. Haya, lakini nyingine inaitwa najisi Almutawassitatu, najisi almutawassitatu, najisi ya kati na kati. Najisi almutawassitatu, najisi ya kati na almutawassitatu, najisi ya kati na kati, sawa eh? Ni sairu najasa, sawa eh? Mubo au baki najasa ni najisi zilizo bakia, sawa? Baki najasati, sawa? Ni zile najisi zilizo mubo. Haya, katika hizo najisi ambazo hatujazitaja zote zinaitwa najisi almutawassita, najisi ya kati na kati. Na hizi zikiingia nguo, lazima nguo zifanye nini? Zioshwe, hutonyunyizia. Masikia eh? Ufanye nini? Nguo uioshe, sawa? Hutoosha mara saba, lakini uioshe, na ukiosha mwisho maji yatiririke kwenye ile nguo, sawa eh? Haya. Kwa hiyo hapa tunakwenda walhamru na pombe pia vile nini? Najis. Walkalbu, na mbwa naye nani? Najis, sawa eh? Akinusa chombo basi kimepata najisi hicho. Walkhinziri, sawa eh? Wanini? Na nguruwe, sawa, ambaye tumesema nguruwe na mbwa ni najisi almughalladha. Najisi gani? Nzito. Haya, walbaulu na nini? Haja ndogo. Mtoto yule kajisaidia au mtu kajisaidia halafu akajipaka mikojo, sawa. Hiyo nguo kama imepaka nguo au imepaka miwili, basi sehemu hiyo iliyopata najisi, iliyopata nini haja ndogo, itakuwa sehemu hiyo imepata nini? Najisi. Kutegemea, inawezekana haja hiyo ndogo ni ya mtoto mchanga ambaye tulimtaja hajala chochote isipokuwa nini? Maziwa. Hiyo itakuwa najisi nyepesi, sawa eh? Najisi. Lakini ikiwa ni ya mtoto, lakini mtoto apiga sembe, apiga ubwabwa, apiga kila kitu, mihogo, hiyo najisi haimo katika najisi muhafafa, itakuwa najisi almutawasitwa, ni najisi ya kati na kati, sawa eh? Haya, walghaitu, na haja kubwa, sawa eh? Unaposema walbaulu, haja ndogo, haja ndogo ni kitu kinachotoka sehemu ya mbele, sawa. Kitu chochote kinachotoka katika sehemu ya mbele, kwa lugha nyingine katika utupu wa mbele. Lakini vile vile walghaitu, ghaitu ni kitu kinachotoka katika sehemu ya nyuma, utupu wa nyuma. Mtu haja kubwa ndiyo lugha yake, haja kubwa, mtu kaenda kujisaidia, hiyo inaitwa najisi, sawa. Walghaitu, haja nini? Kubwa, pia nini? Najis. La mwisho kabisa, warauthu, na kinyesi cha wanyama. Warauthu, na kinyesi cha nini? Haya, naomba tukariri sote, man najasatu ni nini? Najis. Hiya damun, nayo ni damun. Walqaihu, na usaha. Walqaiu, na matapishi. Walkhamru, na pombe. Walkalbu, na mbwa. Walkhinzir, na nguruwe. Walbaulu, na haja ndogo. Walghaitu, na haja kubwa. Warauthu, na kinyesi cha wanyama. Basi inshallah tukizikariri vizuri hizi itakuwa ni rahisi ya somo la kesho kutwa kulifahamu vizuri, sawa. Tukiweza kulikariri vizuri ni somo, sawa eh? Itakuwa ndio rahisi wa kuweza kufanya nini? Kufahamu somo linalofuatia.